Kinaitwa Gen Z wakiongoza pamoja Millennial na Alpha, na watu wasisahau hata Generation X walikuwemo ndani, kwa sababu hao ndio wazazi. Na wakiwa wazazi, hakuna mtoto alikuwa akienda pale barabara. Tuliona wiki jana ama tarehe 25 kuna mzazi mmoja, tuseme wazazi na binti aliposema lazima niende maandamano, wakasema tunaenda pamoja. Kwa hivyo ukisema hii ni mambo ya kisasi hiki ama kile, tutakuwa hatuna mambo ya kukubaliana na tuendelee mbele vizuri. Ndio nikasema ni vizuri sana tuelewane na kwamba tuseme ni wakati umefika tusikizane. Na mwanzo ya kusikizana ni kwamba tukubaliane kwamba mimi kama ni mfanyikazi wa serikali, mwanzo kabla sijakuwa mfanyikazi wa serikali, mimi ni mwananchi wa Kenya. Nao wananchi wa Kenya na uzalendo uko katika ile katiba. Mimi sijui ni kwa nini wanasiasa, ama tuseme wanasiasa, tuongeze hata mashirika huru kama NGOs kwa mfano, mbona tuuziwe katiba shilingi sijui 50 ama 60 na wengi wetu hawajui katiba wataitoa wapi? Mbona tusichapishe copies nyingi kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, na tupatiane kule eneo, kila mahali Kenya mzima. Ndio mwananchi akiendelea kuwa anakuwa anapata maadili kuwa Mkenya ni nani. Maanake Mkenya kwa ndani ile katiba. Kwa mfano tuna father hapa Mkristo, Ukristo unaangalia kwa kioo ya Biblia. Biblia ndio kioo, ukiangalia hivyo unaona mimi ni Mkristo kamili. Nao jambo tu moja ile inaweza kutusaidia wananchi wa Kenya. Mimi ni mwananchi wa Kenya, ukijiangalia kwa katiba. Kwa mfano, ndio tufike kipengele cha 37, article 37. Kuna article 24. It outlines all the fundamental rights and the limitations, na inaelezea what kind of limitations. Unaendelea pale article 25 na kisha tuje article 37. Lakini sasa sisi wengine tunasema tu 37 na hujui pale, ukiulizwa kwa mfano what do you mean, utaweza kujitetea. Na sababu ni gani? Shida sio sisi. Kwa mfano tukiwa na kiangazi, serikali inafanya subsidies na inafanya distribution of food. Must we have crisis of that nature? Why can't we take the crisis of not knowing our constitution na not understanding as a Kenyan, we mwananchi wa Kenya namna gani? Ndio sasa pale tuweza kuweka uzalendo, kwa sababu uzalendo utakuwa ni kama kusema Ukristo, manake umesoma Biblia. Angekuwa padri kama hakusoma kuanzia kiwango fulani mpaka fulani mpaka fulani, lazima kuwe na hiyo kiwango. Na sisi tunaamka tu tunaamini sisi ni Wakenya tu juu tumezaliwa. Tunataka tuwe tu Wakenya kwa kuelewa sisi ni Wakenya namna gani. Tukifika hata nchi zingine za nje, utofauti wetu utakuwa kama tunaelewa na katiba yetu. Kwa hiyo mwanzo katiba ichapishwe, tupewe majukumu ya kusambaza kama uko kila mahali ya Kenya watu wapewe katiba. Ndio serikali ikisema barabara fulani imefungwa, hao hao tu wako tayari kujitetea. Tuliona wiki jana mlichoma, mliua, mlikaribia, mliwapiga polisi, wengine wako hospitali mahali fulani na jina yake ni mahali fulani. Kwa hivyo sisi tuwafunga hii njia kwa sababu tukiwaruhusu mtakosa vile mlikosa, na hatuna kitu ya kupima kwa leo kama mmebadilika. Kwa hivyo nimesema ya kwamba katiba mwanzo ipeanwe na sisi wote tukubali tumefeli, kwa sababu mambo unaamka asubuhi unakuta hakuna njia. Wengine nilisikia wengine walisema ilibidi wadanganywe wanaenda hospitalini ndio wapewe nafasi ya kwenda, na sio kwenda hospitalini peke yake, kuna majukumu makubwa. Huenda ikawa mtu anatakana mahali fulani kwa sababu fulani, jambo ya dharura. Sasa sisi wote tutatoa wapi ambulance ndio tuweze kuruhusiwa kupita pale? Kwa hivyo makosa ni yetu, tuangalie vile tutakuwa na mazungumzo nchi nzima. Na mazungumzo nilisema wakati fulani juzi tulipokuwa hapa, mazungumzo ni leo, na tuache kuona kizazi hiki na kile ni tofauti na sisi.
Tukikubaliana kizazi hiki na kile kingine, sisi wote ni wananchi wa Kenya, lakini ni nini inatuunganisha? Tuwe na mazungumzo, na mazungumzo ni kwa sasa. Na nikimalizia, tulipoanza ulituambia kwamba kuna kundi huru inaitwa Geopol ambalo limesema maandamano yataendelea mpaka uongozi ubadilishwe.
Ndio.
Na nafikiri hayo maneno ishawafikia wakubwa, na kama wana masikio wasikie, maanake jambo likishasemwa lasemwa uchukue hatua. Nitakupa mfano kwa Biblia, na ningependa nikikosea, tuna kasisi hapa atanirekebisha.
Padre.
Kabla Saulo hajatolewa,
Ndio.
alipewa onyo kwamba wakati uliteuliwa haukuwa hivi, umebadilika.
Ndio.
Na nafikiri Mungu alimpa ile miaka 15 kabla Daudi hajakuwa mfalme abadilike, hakubadilika. Kwa hivyo jambo likishasemwa ni vizuri uzingatie. Maanake Saul akapewa miaka 15 na badala kuwa achukue fursa abadilike, aliongeza ukatili. Na akapewa tena miaka 5 ikaisha, ukatili ukaendelea. Miaka 10 ikaisha, ukatili ukaendelea. Na ni aibu sana vile alivyotoka, na si vizuri. Kwa hivyo ni vizuri jambo kama kweli hiyo utafiti ni ya ukweli. Nafikiri sisi wote wenye tunafanya katika serikali tuanze tujiulize tutafanya nini tubadilishe, ndio sababu haina maana.